Tukio hili lina umuhimu mkubwa kwangu mimi kwa kuwa ndiyo tukio langu la kwanza tangu kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa naibu waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Ndugu washiriki, nafahamu kuwa tuzo hizi zinatolewa kwa mara ya pili tangu zilipozinduliwa mwaka jana. Nipende kusema kuwa kama serikali tumefurahishwa sana na ubunifu huu ambao utapelekea makampuni yanayoshiriki kupata fursa ya kuchanganyika na wadau wengine katika kujipima katika utoaji huduma bora na kujitathmini ili kuboresha bidhaa au miundombinu katika kuharakisha maendeleo ya nchi yetu, hasa ukizingatia kuwa kwa sasa nchi yetu ipo katika uchumi wa kati. Pia nimefurahishwa kusikia kuwa tuzo hizi zimeshirikisha mabenki, kampuni za simu, kampuni za bima, kampuni za ndege, sekta ya viwanda na wadau wote wa biashara ikiwemo vijana wanaochipukia kwenye biashara mbalimbali, hususan wapambaji, washereheshaji na wauzaji na wazalishaji wa bidhaa za viwandani. Ndugu washiriki, utoaji wa tuzo hizi ni ishara kwa wadau wote kuwa tunaanza sasa kujifunza namna nzuri ya kuwahudumia wateja, kwa kuwa katika ulimwengu wa biashara huwa tunasema bila kuwepo mnunuzi au mteja hakuna kiwanda wala biashara. Hivyo ndugu zangu, tuzo hizi zinatukusanya pamoja ili tuweze kukumbushana wajibu wetu kwa wateja tunaowahudumia, tunaowapatia bidhaa zetu, ili nao wajisikie kuwa ni sehemu ya jamii yetu na tuna wajibu wa kutimiza kwa ajili hiyo. Ndugu washiriki, nimefarijika pia kuona ushiriki wa watangazaji wa vyombo vya habari wakishirikishwa ili kuwapa wasikilizaji na wadau wa habari kuchagua kilicho bora. Hatua hii ya kushirikishana na kupashana habari ni nyenzo muhimu katika kukuza mahusiano baina ya watoa huduma na wapokea huduma. Maana wakati mwingine baadhi ya waandishi wa habari huweza kutangaza bidhaa ama huduma ili hali wao wenyewe hawajui namna huduma hizo au bidhaa hizo zinavyoshabihiana na jamii wanaoitangazia. Hivyo kuwepo kwao kutawasaidia kupata uelewa zaidi ya masuala mbalimbali ambayo watapata wasaa wa kuelimisha umma. Ndugu washiriki na wa ambao tunaenda kupata tuzo leo, wakati nahitimisha hotuba yangu, naomba nitoe ushauri kwa waandaaji wa tuzo hizi. Pamoja na maandalizi haya mazuri ya ugawaji wa tuzo, bado naona kuna haja ya kuboresha baadhi ya maeneo ambayo bado hamjayagusa. Kwa mfano, watoa huduma kutoka katika mataifa mengine. Hii itasaidia sisi tunaotoa huduma au bidhaa katika nchi yetu tuweze kujipima kwa kujilinganisha na wenzetu watoaji huduma kutoka nchi nyingine mbalimbali ikiwemo za Afrika Mashariki. Mwisho, nitoe wito kwa makampuni mengi mengi zaidi kushiriki tuzo hizi katika mwaka ujao. Ndugu washiriki, mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu, napenda kuwaarifu kuwa wizara yetu ya Viwanda na Biashara inahimiza tuzo kama hizi ziendelee kutolewa, na pia wizara iko tayari kutoa ushirikiano Kwa uongozi wa kampuni ya Lavin na wengine wote ili kuhakikisha maonesho haya na yajayo yanakuwa na sura ya kimataifa zaidi. Kwa haya machache, naomba sasa nitamke rasmi kwamba nimefungua rasmi utoaji wa tuzo hizi za TCCA kwa mwaka huu wa mwaka 2020 katika usiku huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.